Hujambo popote pale ulipo na karibu katika Michezo Viwanjani kutoka Pwani TV, kipindi ambacho huangazia michezo mbalimbali. Kumbuka ni kipindi ambacho kujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ni kipindi ambacho huwa kinaangazia sana mambo ya mitaani na zile mechi za mchangani. Kukaribisha, mimi ni Anton Roshe. Unaweza kutupata katika Facebook kupitia Pwani TV Kenya na katika Twitter @PwaniTV. Na pia tuna nambari zile za kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kisha uelekeze kwa nambari 21454, 21454. Hizo ndizo nambari za kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, pengine kama una maoni ama una swali ama pengine una mchango wote ambao ulionao kuweza kuhakikisha kwamba unaboresha kipindi chetu cha Michezo Viwanjani. Pia unaweza kupiga simu kwa nambari 0753 001 001. Na usiku huu unaanza na michuano ya kuwania kombe la Suleiman Msui ambapo inaendelea kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Mvita, eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa. Hapo jana timu ya Makarena iliweza kutinga katika hatua za robo finali baada ya kuishinda timu ya BZB katika mechi ya mtoano. Juma Boga ana taarifa ya mpambano huo.
Mechi za mtoano kuwania kombe la Suleiman Msumi zinazidi kusakatwa kila siku kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Mvita. Jumla ya vilabu vitano vimeshatinga hatua robo fainali. Kwenye mtanange uliochezwa hapo jana, klabu ya Busy Base iliaga mashindano hayo baada ya kufungwa magoli 2-0 dhidi ya klabu ya Makarena. Mabao ya timu ya Makarena yalifungwa na Bakari Mwinyi na Abubakar Male. Michuano hiyo itakamilika wakati wa fainali itakayopigwa tarehe 5 mwezi ujao wa Disemba kwenye uwanja huo wa shule ya msingi ya Mvita. Nikiripotia Pwani TV Michezo Viwanjani, jina langu ni Juma Boga.
Ikiwa ndio unafungulia runinga yako, kipindi ni Michezo Viwanjani kutoka Pwani TV. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Harambee Stars, huyu alikuwa akiwafunza wale walinda milango pekee, Razak Siwa, amewashauri viongozi na wakuu wa vilabu ambao ndio watakaopiga kura katika uchaguzi wa shirikisho la kabumbu hapa nchini FKF, uchaguzi ambao unatarajiwa kuanza baadaye mwezi wa Novemba, kuwa makini katika kuwachagua viongozi wapya. Fredrick Onyango ameandaa taarifa ifuatayo kuhusiana na shughuli hizo za uchaguzi wa FKF.
Huku siasa za shirikisho la soka nchini FKF zikizidi kupamba moto, wakuu wa vilabu na makocha wameshauriwa kuwa makini katika kuwapigia kura viongozi watakaosaidia kuinua soka nchini. Haya ni kwa mujibu wa mkufunzi wa zamani wa walinda lango katika timu ya taifa Harambee Stars Razak Siwa, ambaye ametaja kuwa wakati sasa umefika kubadilisha viongozi waliopo, kwani ni kana kwamba walioko wameshindwa kuimarisha soka nchini.
Na imani wa Kenya, vilabu, wananchi, na imani watachagua viongozi walio bora ili kuongoza soka. Kwa sababu tuliona tuliowachagua tulikuwa na matumaini ya kuwa waongoze soka vizuri, lakini soka haikuwa bora vile tunavyofikiria. Kwa hiyo na imani kwa sasa hivi vilabu, wananchi, viongozi wengine watakaa chini ili makusudi wachague viongozi ambao watakuwa bora wa kutuongozea mpira nchini Kenya.
Razak ambaye kwa sasa amekita kambi nchini Tanzania ambapo anainua makali timu ya African Sports jijini Tanga, ameeleza kuwa ukosefu wa fadhili kwa vilabu ni jambo kubwa ambalo limechangia kushuka kwa soka, huku akiwashauri viongozi wapya watakaoingia kufanya kila jitihada kupata fadhili kwa vilabu.
Tunakosa support kubwa kwa sababu hakuna kitu muhimu kama vilabu kupata sponsor. Unaona, hivyo ni vitu ambavyo vinaleta changamoto. Especially okay, Tanzania pia viko vilabu ambavyo havina sponsor, lakini vingi wapo vinapata sponsor kutoka makampuni mbalimbali. Kwa hiyo unafanya ligi inakuwa ngumu. Hakuna anayejulikana anachukua ubingwa wala anayeshuka, kwa sababu kila kitu kuna hela ya udhamini na kuna hela ya sponsor. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakana tuviboreshe sana tukiwa Kenya. Hasa viongozi watakaochaguliwa wapiganie sana vilabu vipate masponsor ili makusudi ukizani uwe mzuri.
Vile vile ameongeza kuwa migogoro katika uongozi wa mpira nchini umeathiri kwa kiwango kikubwa kuimarika kwa soka, jambo ambalo endapo halitatuliwa kwa haraka basi huende ikashusha zaidi hadhi ya mchezo huo.
Soka ya Kenya kwa sasa iko katikati, haiko vizuri sana kwa sababu ya hizi wrangling, inakuwa ni matatizo sana. Kwa hiyo inafanyia soka isionekane ina umuhimu sana Kenya kwa masuala kama hayo ya wrangling. Lakini nafikiri tatizo kama hili likishaondolewa, soka Kenya itakuwa nzuri sana, kwa sababu hata nchini Tanzania wanakubali sana ligi ya Kenya, lakini kutoka kuingia hii wrangling Wanaonekana kama wao wako juu sana. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nasema hii wrangling iondoke makusudi soka iwe hajira nzuri sana Kenya.
Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, jina langu ni Fredrick Onyango.
Naam, popote pale ulipo nasema shukrani sana kwa kuichagua Pwani TV. Kipindi ni Michezo Viwanjani. Natumai hapo ulipo unafuatilia kwa makini. Kwa wewe ambao uko chumbani, pengine umenyosha miguu kwa sofa ukitazama michezo viwanjani kupitia hapa Pwani TV, nasema asante sana. Na kwa wale ambao uko sehemu za Takaungu, walio sehemu za Kaloleni na walio sehemu za Msambweni kule Lungalunga, maeneo ya Matuga na pale Bongwe, nasema shukran sana. Bila kuwasahau watazamaji walio sehemu za Mnyenzeni kule Kasemeni katika kaunti ndogo ya Kinango. Asante sana jamaa popote pale mlipo, shukran. Kipindi ni Michezo Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali tu ya michezo. Michuano ya kombe la Challenge kwa mataifa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati yataanza tarehe 22 mwezi huu wa Novemba jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Ratiba ya michuano hiyo tayari imekushatolewa. Michezo Viwanjani imekuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na michuano hiyo ya kombe la Challenge.
Michuano ya kombe la Challenge ya mwaka huu ambayo hushirikisha mataifa kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati itaandaliwa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia kuanzia Novemba 22 hadi Disemba 5 kwa mchezo wa fainali. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Musonye, mechi ya kufungua dimba itakuwa kati ya Harambee Stars na Uganda Cranes katika mechi ya kundi B mjini Addis Ababa. Kenya itashuka tena dimbani kucheza mechi yake ya pili dhidi ya Burundi Novemba 25 mjini Awasa kabla ya kumaliza mechi ya hatua ya makundi na Zanzibar Novemba 27 mjini Awasa. Mitanange ya hatua ya makundi zitakamilika Novemba 28 huku mechi za robo fainali zikifanyika Novemba 30 na Disemba mosi. Mechi za nusu fainali zitachezwa Disemba tarehe 3 huku mechi ya kumtafuta mshindi pamoja na fainali zikifanyika siku moja ambayo ni Disemba tarehe 5 mjini Addis Ababa. Kundi A lina timu za Ethiopia, Rwanda, Tanzania bara na Somalia, wakati kundi B linaundwa na mabingwa watetezi Harambee Stars ya Kenya, Uganda Cranes, Burundi pamoja na Zanzibar. Sudan, Sudan Kusini, Djibouti na Malawi ambao ni timu mwalikwa zimepangwa katika kundi cha ambalo mechi zake za hatua ya makundi zitachezwa kwenye mji wa Bahir Dar. Harambee Stars ndio mabingwa watetezi ambapo walishinda katika michuano iliyoandaliwa hapa nchini kwa kuishinda Sudan mabao 2-0 katika fainali iliyogaragazwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi. Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, jina langu ni Fredrick Onyango.
Shukran sana kwa kufuatilia Michezo Viwanjani kuanzia Jumatatu hadi leo siku ya Alhamisi. Kipindi hiki hukujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Taarifa iliyotangulia ilikuwa ni kuhusiana na michuano ya kombe la Challenge. Michuano hii huandaliwa kila mwaka na ni michuano ambayo ina historia ndefu. Kwanza michuano hii ilianza kama kombe la Gossage, baadaye ikabadilishwa ndio ikaja ikawa kombe la Challenge. Hushirikisha mataifa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Challenge. Kwa hivyo kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa Novemba, mitibuano itakuwa inaanza pale jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Uganda Cranes ndio mabingwa wa kihistoria. Taji hili wamebeba mara 13. Tukiachana nayo basi, wacha niingie katika kile kitengo ambacho mimi hupenda sana kukufahamisha kuhusiana na masuala ya soka. Michuano ya kombe la dunia la FIFA ni michuano ambayo ilianza kwa mara ya kwanza mwaka wa 1930, na ilipoanza wakati huo kulikuwa hakuna mechi za kufuzu kushiriki katika michuano hii ya kombe la dunia. Tofauti na hivi sasa, lazima mataifa yacheze mechi za kufuzu ndio zipate tiketi ya kushiriki. Wakati ule shirikisho la FIFA lilikuwa linakupelekea barua ya mwaliko, kwamba barua unapewa mwaliko ili ushiriki katika michuano ya kombe la dunia. Lakini kuna mataifa mengine yalishindwa kwa sababu michuano ya kwanza ilifanyika nchini Uruguay mwaka huo wa 1930, na wakati huo usafiri ulikuwa ni wa baharini kutumia meli, na ilikuwa ukisafiri ama kama ungekubali kwenda kule nchini Uruguay Baada ya kupata mwaliko wa FIFA, ungekuwa na safari ya kuelekea Uruguay, safari ya wiki mbili baharini. Mataifa mengi barani Ulaya hayakushiriki katika michuano ile. Lakini michuano iliyofuata ya mwaka 1934 ilibidi sasa kuchezwa mechi za kufuzu. Hadi leo hii kunachezwa mechi za kufuzu kwenda katika michuano ya kombe la dunia. Makala yajayo ya kombe la dunia ambayo ni mwaka 2018 itaandaliwa nchini Urusi. Kumbuka tangu michuano ianze kuna nyakati mbili ambazo michuano haikufanyika. Maana baada ya kufanyika michuano mwaka 1930, ikafanyika mwaka 34, ikafanyika mwaka 38. Lakini michuano iliyofuatia ya mwaka wa 1942 haikufanyika. Kisha ya mwaka wa 1946 pia haikufanyika. Baadaye ya mwaka wa 1950 ikaandaliwa nchini Brazil. Unajua ni kwa nini michuano hiyo miwili haikufanyika, ya mwaka 42 na mwaka 46? Kwa sababu kulikuwa na vita vya dunia. Ndio maana michuano hiyo haikufanyika. Lakini mataifa ya Marekani yalijitokeza kutaka kuandaa michuano, lakini FIFA wakakataa, wakasema hapana, hamwezi kuandaa michuano bwana, kuna vita barani Ulaya. Hii ni kweli. Nitarudi baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zingine za michezo viwanjani. Zuia hapo hapo. Naam, karibu tena katika kipindi cha michezo viwanjani, na taarifa ambazo ninazo hapa ni kuhusiana na michuano ama zile mechi za mchujo za kufuzu kutafuta tiketi ya kushiriki katika michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika nchini Urusi mwaka wa 2018. Kumbuka jana usiku kulichezwa mechi mbili za kufuzu hapa barani Afrika, ambapo timu ya Black Mamba ya Msumbiji na ile ya Chipolopolo, yaani risasi za shaba ya Zambia, walipeta katika mechi zao, huku timu ya taifa ya Algeria almaarufu kama Mbweha wa Jangwani wakiwa jijini Dar es Salaam kuikabili Taifa Stars ya Tanzania katika mechi ya mchujo kufuzu kwenda kule nchini Urusi. Mpambano utapigwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Michezo Viwanjani imekuandalia taarifa zifuatazo.
Kwenye mechi za mchujo wa kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia nchini Urusi mwaka 2018, jana usiku mechi mbili zilichezwa. Msumbiji iliweza kuwalaza Gabon kwa bao 1-0, nao Sudan wakashindwa kutamba wakiwa nyumbani baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya Chipolopolo ya Zambia. Na tukiangazia mechi itakayochezwa usiku wa leo, timu ya Burundi itawalika DR Congo, nao Namibia wataondoa udhia dhidi ya Guinea, Benin watazichapa na Burkina Faso, Togo watawalika Uganda, huku Morocco wakizipiga na Equatorial Guinea. Na hapo siku ya Ijumaa, Madagascar watawalika Senegal, visiwa vya Komoro dhidi ya Ghana, Kenya wawe mwenyeji wa Cape Verde, huku Libya ikishindana na Rwanda. Angola itamenyana na Afrika Kusini, nayo Niger itacheza dhidi ya Cameroon. Liberia itacheza na Ivory Coast, Swaziland dhidi ya Nigeria, huku Mauritania ikizipepeta na Tunisia. Siku ya Jumamosi mitanange hiyo itaendelea, Ethiopia ikiwaalika Congo, nayo Tanzania ikicheza dhidi ya Algeria. Botswana itacheza na Mali, Chad wakiwakaribisha Misri. Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, jina langu ni Juma Boga.
Naam, ni mechi hizo za kufuzu kwenda kule nchini Urusi mwaka 2018. Hizi ni mechi za mikondo ya kwanza. Kumbuka timu hizi zitarudiana tena wiki ijayo, ambapo baada hapo timu zitaingizwa katika hatua za makundi. Kisha baada hapo ndo timu sasa zicheze tupate timu bora. Kumbuka bara la Afrika linawakilishwa na timu 5. Kwa hivyo washindi ama timu zitakazofanya vizuri zaidi katika makundi yayo zitapata tiketi ya kwenda nchini Urusi mwaka huo 2018 kukipiga kwenye michuano ya kombe la dunia la FIFA. Naam, kipindi ni michezo viwanjani kutoka Pwani TV. Natumai umekuwa ukifuatilia taarifa zetu hapo jana na juzi tukizungumzia kuhusu kashfa ambazo zimetokea kuhusiana na taifa la Urusi likidaiwa kwamba lisimamishwe lisishiriki katika mashindano ya riadha kutokana na madai ya kuwa wanariadha wao wamekuwa wakishiriki katika Utumizi wa dawa ambazo zimepigwa marufuku michezoni. Hatua hiyo imepelekea Rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kwamba uchunguzi ufanywe kuhusiana na taifa lake kuhusishwa kwamba wachezaji wake ama wanariadha wao wamekuwa wakitumia dawa ambazo zimepigwa marufuku michezoni.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa agizo uchunguzi ufanywe kutokana na madai ya utumiaji dawa za kusimamia misuli miongoni mwa wanariadha kutoka nchini Urusi. Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Putin kuzungumzia swala hilo tangu shirika lililokabiliana na dawa zilizopigwa marufuku duniani WADA kutoa ripoti yake siku ya Jumatatu. Rais huyo ametaja kuwa atashirikiana na idara zote husika zinazokabiliana na tatizo hilo, huku akisisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote waliohusika. Awali waziri wa michezo nchini Urusi Vitali Mutko alikuwa amekashifu taifa la Uingereza akitaja kuwa mfumo wa kukabiliana na dawa hizo nchini humo ni mbaya zaidi ikilinganishwa na Urusi, jambo ambalo wizara ya michezo na utamaduni nchini Uingereza ilipinga vikali. Ripoti iliyokuwa imetolewa na shirika hilo la WADA ilikuwa imependekeza Urusi kufungiwa nje katika michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa mwaka ujao 2016 jijini Rio nchini Brazil, huku rais wa kamati ya kimataifa Olimpiki Thomas Bach akiipa Urusi hadi siku ya Ijumaa kujibu madai hayo yaliyotolewa kwenye ripoti ya WADA. Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, jina langu ni Fredrick Onyango.
Ni michezo viwanjani. Natumai popote pale ulipo ni kipindi ambacho kujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Wakati ni saa 1:30 usiku. Kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, unaweza kutuma maoni yako kwa nambari 21454. Unaweza kupiga simu kwa nambari 0753 001 001. Hali kadhalika pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Pwani TV Kenya, katika Twitter @PwaniTV. Hapo basi ukifanya hivyo utatupata na sisi tutajaribu kuweza kujibu tujue ni kipi kinachojiri hapo ulipo kimichezo. Kwa taarifa zingine za michezo viwanjani, wacha tumpishe Fred Konyango tuweze kutujuza ni yapi ambayo ameyakusanya kwa pamoja katika taarifa ifuatayo za kimataifa.
Rais wa zamani wa shirikisho la riadha duniani IAAF Lamine Diack amejiuzulu kutoka wadhifa wake kama mwanachama wa kamati ya kimataifa Olimpiki IOC. Hatua hii inatokana na madai ya kupokea hongo ili kuwaficha wanariadha waliogunduliwa wametumia dawa za kusimama misuli alipokuwa uongozini katika shirikisho hilo la IAAF. Diack mwenye umri wa miaka 82 amehudumu katika IAAF kwa miaka 16. Kwingineko ni kuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter anaendelea kupata matibabu baada ya kupata mshtuko wa neva. Blatter ambaye ameiongoza FIFA kwa miaka 18 alisimamishwa kwa siku 90 kutoshughulikia masuala ya soka wakati uchunguzi dhidi yake unaendelea kutokana na kashfa za ulaji rushwa. Rais huyo anatarajiwa kusalia hospitalini hadi mapema wiki ijayo, huku watu wake wa karibu wakieleza kuwa wanatumai atarudi kwa hali yake ya kawaida hivi karibuni. Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, jina langu ni Fredrick Onyango.
Naam, na kwa taarifa hiyo ama mkusanyiko huo wa taarifa za kimataifa kutoka kwake Fred Konyango, ni wakati sasa kupata kile kitengo cha kwa taarifa yako.
Kwa taarifa yako, mlinda mlango Farid Mondragon wa Colombia ndiye mchezaji mkongwe wakati wa michuano ya kombe la dunia la FIFA nchini Brazil mwaka jana 2014, na pia ameshiriki michuano mingi, michuano tano tangu aanze kucheza kwa mara ya kwanza mwaka 1994 nchini Marekani.
Naam, na naona hapa muda una uwivu, na kufikia hapa basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu tuliweza kufanikisha michezo viwanjani usiku huu, mimi ni Anton Roshe na kuaga nikisema kwa heri hadi hapo kesho, lakini nakuacha na bao la siku.